So hi guys, and welcome back to this YouTube channel once again. Thank you for joining us. Thank you for subscribing. Thank you for sharing our content. We love you, we love you, we love you so much. Without you guys, I don't know where we could be. I don't know whether we could be enjoying whatever we are enjoying online in this YouTube channel specifically. And we don't take it for granted that you always find your time, that you always spare some time, come here and enjoy our content. So nimewahata sana na nimewamiss in that side ya ama ile show ya Mijeledi. That's why we are here. Welcome back to another episode of Mijeledi. Mijeledi tulisema ya kwamba ni viboko. So at any particular time of in this life you find yourself sometimes unapigwa mijeledi, and that's why I decided to give out my personal stories so that maybe they can inspire someone out there and feel like they are not all alone. These are the things that other people are going through and yeah, na tuko hapa tupambane na hali ya life, hali ya maisha vile iko, kwa hali ya dimu na pilipili kama ambavyo KRG anasemaga. So without further much ado, let's go direct to our story. Yeah, it's back in 2000 and 2017. Yeah, 2017. To be specific, Feb. So Feb 20, Feb, I guess Feb 27, if I'm not wrong. Watu wa Meru, Meru Uni, those days, you can correct me if I'm wrong. So ni muda wa kitu saa ngapi hivi? Saa 5 na dakika 3 hivi, nne, kitu kama hiyo. And all of a sudden, tukiwa pale kwa mitandao Facebook, we had a certain group ya Meru University, tunapatana na a devastating news. One of our friends, one of our brother, one of our comrades amepigwa risasi. If you're wondering who I'm talking about, it is none other but Evanson Njoroge. We used to call him Kidero. Kidero, tulikuwa tunamlinganisha na yule wa Nairobi. He was our former Secretary General, SecGen for SAMU, that is a Student Association of Meru University. Tumepata amepigwa risasi online. Na within no minute chaos zikaanza. Chaos zikaanza. Like watu wameshtuka, watu wako what the hell is happening? Tusimame hapo. Wacha sasa tu rewind. Tu rewind. At this particular time niko third year na shule yetu, that by then now Meru University, tulikuwa na shida kidogo. Kulikuwa na migomo hapa na pale. Na hizi migomo zote ni za nini? Hii migomo yote ni kwa sababu kuna student feel like they are being overcharged pale kwa school fees. Na wanasikia ile pesa wanatoa pale it's not equally to whatever they are seeing on the ground. Maybe pale kwa infrastructures, maybe pale kwa mess, maybe pale kwa lecture halls. So it's not commensurate, tunasemaga hiyo aje, hiyo word. Hailingani. So ada student wakaanza kuriot. Personally, I took part in because whenever I feel like common mwananchi anafinyiliwa, lazima ningetokelezea pia mimi nifanye juhudi, at least we try to lower the cost of living there. So at that moment we had our Vice Chancellor, Professor Magambo. Yes, Professor Magambo. That was our VC by then. Our chancellor was still James Mwangi, for yule wa Equity. Na Charity Gichuki was, I think, DVC by then. Yeah. So kumechacha sana hapa ni Meru. Okay, ma student wako on rioting mode. Ikafika sasa wameambiwa kwanza wafike mtaa, ndio waende that was back in now I think 2016 mwisho mwisho, ile sehemu ya mwisho pale ya Dec. So watu wameriot nini nini, so the school was closed indefinitely. Then Magambo akaitana mkutano, if I'm not wrong, before kufunguliwe the next year, the next year, which was 2017. So after kudeliberate na ma student leaders nini nini, kasemekana sijui atatoa 2,000 kwa fee, but wasi wakafeel bado hii ni kama haiwezi. But kwa sababu ma student ni watu wazuri, so the following year, which was by then sasa ni January, kitu January 2017, so mastude wanarudi pale kidato waone itakuwaje. But even after kusoma kidogo wakaona ile do ni kama haireflect pale kwa finance, so hawakatwi ile 2K. So ikasemekana hapa lazima tuingie kwa street. So by then we had our president Eswagila Wabomba, then we had Sekjen Evans Njoroge, then we had akina, there was another lady who was from Kikuyuland and another committee pale ya Samu. Yeah. So mastude wameteta wameteta nini nini, wakariot tena, ni zile tu mavita za karao na nini. So hiyo ni mwezi wa, I guess, Januari. Januari ikikuja sasa kuishaisha after mastude wamerudi rudi, unaona mastude wamerudi rudi nini nini. So ikafika tena shule ikafungwa tena, shule ikafungwa tena. Ehe, so umetoka home, shule tena imefungwa tena kwa sababu ya school fees hawaja reduce nini nini. So ikabidi turudi mtaa tena, but most of the students, especially fourth years and third years, by then I was in third year, sasa niko third year. So au ma student wengi hawapendi like hiyo kushinda wakienda wanarudi nini nini, unajua wale sasa ni wazee, si kama first years na second year. So ada ikafika place sasa tuko Feb ikafika, bado mastude hawajarudi. So Samu inajaribu kukaa na admin pale wajaribu kuongeaongea wajue ni aje, but unfortunately hakuna kitu inasuluhishwa pale. So I remember ikafika sasa hiyo before the actual day ya 27th Feb, ikafika ni memo ikatoka. So pale chuo kikuu watu huongeleshwa through memo sana sana, then memo inacirculatiwa through social media kwa magroups nini nini, so mnajua. So memo ikatoka ya kurudi chuo, but tulikuwa na machungu kama mastude juu ile do bado haija reflect pale, ni kama zile irreducible minimums zetu hazijakuwa met. So we are like, why do we have to go back to class, yes, yet you people have not adhered to our grievances? Na I remember that those days, so ilikuwa ni kama Thursday, so fourth years wameambiwa wa report back on Tuesday next week, then third years, then second years, na no, then first year, fourth year, first year, then second year na third year, so huko mwisho. So apparently, so kuna watu tu walikuwa na roam around, kuna watu hawakuwa wamehome. So mi sikuwa nimehome, nilikuwa tu mtaa na I was very vocal. Were it not for We decided to choose SecGen Evans Njoroge. Probably I was the one to be nominated to be the SecGen by then. So I was so relevant in matters of leadership pale campus. So that previous night tukaitana meeting na tukaita mastude wenye walikuwa around. So tukakaa pale chini, tukaitana kikao, kuna pahali tulikuwa tunaenda tunakaa, saa tuulizane, sasa admin imekacheza hivi, sisi wenyewe what shall we do, tutafanya nini as students? We need our irreducible minimums at least, hata kama ni huyu VC atolewe ama ni wapunguze fee, wafanye tu kitendo ndio isikuwe sisi tunalipa 28,000 ama almost kuna wengine walikuwa wanalipa 32,000 per year ama 25,000 per year, whereas others kama akina UoN, KU walikuwa wanalipa 16K. So tunaelewana mpaka hapo, eh? So that previous night tukaitana kamkutano. I still remember vile tulikuwa tumekaa pale so the some leadership now had to address us, tupange tuone vile tutasaidiana, tujaribu kuondoa hii menace. At that particular time sisi tuko third year, ma fourth years sasa ni akina huyu Evans na akina Wagila, akina ako kadem sikumbuki jina inapotea. Kalikuwa chairperson sijui wa nini, wa finance, yeah, Betty, kalikuwa kanaitwa Betty, sikumbuki jina vizuri. So that particular evening tukakaa pale chini tuka agree that kesho kukiamka hivi tunataka hiyo barabara tukue tumeparalyze, kusikue yani na activity kwa hiyo barabara, at least tujaribu ku air our grievances to try to catch the even attention ya Ministry of Education, at least tujue vile tutapunguziwa hii fee na maneno zetu zitaangaliwa. So at that particular time tukapaga nini nini, hakuna kudestroy vitu za watu, sisi ni kufunga tu barabara, at least barabara to close, na at least tujaribu kusikia nini, kusikia kama tutasikizwa. So that particular night nakumbuka mimi hata nilienda kulala na huko juu bali si kulala karibu na chuo juu sisi tulikuwa karibu na shule sana, nikajua hapa katanuka. So asubuhi na mapema watu wakaamka kama ilivyo tulikuwa tumeahidiana kama ma students. Kabarabara kakafungwa nini nini, na tukaanza kuwasha tu moto hapa na pale. You know all about rioting. Kama umesomea UoN na kama umesomea Meru ama any other university, you all know about rioting ya mastudent, haikuwagi poa sana. So yeah, so at this particular time sasa ni the actual day. Tumeamka, tumepagapaga tumawe hapa na pale nini nini, hakuna kitu ya mtu tunaguza huko nje, but hatuwezi sema ilikuwa so peaceful, but hatukuwa tuna destroy vitu za watu ama tupige magari ama kitu kama hiyo, but hali ya uchukuzi ilikuwa imeparalyze kidogo. So tumepiga piga raudi nini nini, kumetulia, ni kitu 10. Sa wakati imefika 10, so mi nimeboeka, nikasema acha nirudi kejani ni relax relax hapo, tujue ni aje, sijui kama maybe hawa watu wamesikia wametusikiza ama ni nini. So that's when wakati tu nimefika kejani hivi, boys wangu ananiambia, "Umeingia online buda, juu ni nini imedu? Ebu angalia mazee, wameangusha Evans." Ah, yeah. Hiyo time mazee hatukuamini, sikuamini like msee tumeishi naye hapa kwa leadership ya Samu nini nini, tumesurvive hapa chuo pamoja. Mazee alikuwa anafanya computer science, mathematics and computer science, something of the sort. Mtu amepitia hiyo yote, sasa wamemwangushia nini, what is happening? And with no time ni kama sasa student wote walikuwa washajua na residents wa hiyo area. So watu wote wakatokelezea. So ilikuwa like hao makarao walimwangusha, walimfuata juu ukiangalia magoti yake alikuwa ame kneel down na ni kama maybe alikuwa ameinua mikono nini nini, but alifuatwa. Juu wale walikuwa wanapeana hii story baadaye walisema hata penye alikuwa amepigwa risasi unaona ni kama mtu alikuwa amesurrender na ni kama karao walikuwa wanamjua, walifuata yeye peke yake. Juu okay, shule iko along barabara ya Maua na Meru Town. So hapa katikati ndio shule iko. So kuna wenye wanaishi hii side, wengine huku, wengine hapa katikati karibu na shule. So shule iko the other side, ma residents ziko huku nje na kuna mahostel ziko chuo. So watu wengi hawakuwa wanatoshea shule, walikuwa wanatoka nje. So kwenye akina Evans walikuwa wanachachisha ni hii side. Kuna wengine walikuwa wamechachisha huku side, but hapa kuna barabara na hapa ndio ilikuwa katikati. So wasee sasa wakatokwa na wazimu, like you people cannot do such an inhuman thing. Like there was a better way of solving this problem, either maybe by removing the VC or doing something better off, reduce fees, or maybe doing something, sijui ni nini, mngefanya kitu ingine ya maana isipokuwa kuangusha huyu jamaa. Yeah, majamaa wakaenda wakasurround mwili na wakasema huyu hatolewi hapa. So after kuhuzunika kwingi na mourning a lot, of course karau akakuja akamchukua. Juu hiyo time I remember we rioted a lot. Juu hiyo time ni sijui kama ushaifika pahali umepigwa hauhisi uchungu, umepigwa matear gas hauzifeel. So ilifika at that point. So mastude walikuwa wameumwa sana. So later on, like me actually the following day, hiyo siku ikifika tu hivyo, the following day nilikuwa mtaa. Juu mazee unaona wale ni watu tumekuwa na wao in the forefront ya kupigania the hali ama hali ya mastudent pale uni. So at one way or another niliona hata mimi niko hatarini. So nikapiga exile, nikafika mtaa. So 2 weeks later ndio sasa tukafika mazishi, tukaenda pale Longonot, ni Naivasha Longonot area. Our boy tukampumzisha pale tukiwa na macomrades wengine. And I still remember ili attract watu wengi sana mpaka governor akakuja. Na sana sana kwa Pero ilimuuma sana, kwa Pero ilimuuma sana juu mazee, una imagine Pero alikuwa tu na huyo kijana, alikuwa na huyo kijana in watoto wa saba, alikuwa na kijana mmoja, hawa wengine ni madem. So you can feel ama you can understand the pain with buda wa Evans, ile pain alipitia kwa sababu ya a rogue officer. A rogue officer. Of course IPOA ilikuja ikajaribu kufanya maneno zake, tukajaribu kwenda pale nini kotini mara kadha wa kadha, tukafuatilia hii kesi until tukatoka shule. Another generation ikakuja huko shule wakajaribu kufuatilia, na sijui at this point penye hiyo story imefika, because now is 2023, nayo ilikuwa 2017, those are close to 6 years na but we used to hold a memorial service for Evans every year annually. I hope they still do that kwa sababu yule ni jamaa mwenye alipigania hiyo shule na alikufa kwa line of duty, na alikufa kwa sababu alikuwa anapigania tu mastude. So mazee, it was painful that it had to end that way. Na Who knew ama who knows who Evans will be in future. Saa hii najua 2022 huyo jamaa hata angevai kwao Naivasha. Saa hii either angekuwa MCA ama MP na ange make a very good difference, a very huge difference in the society. Yeah, but it is what it is. I hope that one day, one time, ama already justice imefanyika kwa Evans, juu yule jamaa alitupigania, tulipigana ile vita pale Meru, mpaka wa leo siwezi sahau, siwezi msahau huyu jamaa. Na yeah, it is what it is. May God rest his soul in eternal peace. Yeah, now that was our story today. It was a sad story ya mijeledi. So it's kind of pale hiyo migomo na nini nini pia ilinipiga mijeledi na nini na nini, na hiyo mijeledi ya kulose one of a close friend, mwenye mmefanya siasa na yeye na mwenye mmefanya leadership pamoja, ilikuwa inauma sana. So yeah, continue subscribing, continue sharing, continue viewing our content. Thank you so much, guys.